What's good, naitwa sana Jiliwa, karibu tena. Hii ni JIRIWAS TV. Subscribe ili kuweza kupata habari zinazojili hapa JIRIWAS TV kila mara tunapokuwa tumeweka video zetu. Leo tunakwenda kujifunza jinsi gani tunaweza tukatrack simu iliyopotea kupitia zile IMEI number. Ni simple kabisa. Unaweza ukatafuta simu yako iliyopotea kwa kutumia zile IMEI number. Lakini nikupe onyo ama angalizo, hiki kitu ni hatari kwa hapa Tanzania, ni tunavunja sheria hapa, ni kinyume na sheria. Sasa sifundishi kukuelimisha kwamba uende ukafanya hicho kitu, bali na kuelezea kiundani ni kwa ajili ya kutoa elimu tu, sasa sio kwa ajili ya kufanya jambo fulani. Okay, sasa tunakwenda kuangalia, lakini katika video hii hapa hatutaimaliza mpaka mwisho. Nitakuonyesha step ya kwanza ambayo tutakwenda kuzitrack zile information, alafu baada ya hapo nitakuelekeza jinsi gani information zitakavyokuwa zinarekodiwa na kutumwa kwenye hiyo file. Kiasi kwamba nitakuelekeza, utaona tunavyokuwa tunapakua taarifa. Baada ya taarifa kuzipata, kuna data tutazikopi kwa ajili ya kuweza kuzigenerate zitupe lile location ya huyo mtu, yani tutapata zile location ama tracking keys, halafu baadaye nitakuelekeza tunazitumia wapi. Tutakwenda kutumia hii ni laptop ambayo tunaingia kwenye browser ya Google Chrome. Hapa tunakwenda kusearch website hii inaitwa track phone IMEI, trackphoneimei.com. Tunagonga enter ili tuweze kuingia katika hii system trackphoneimei.com. Utasubiri ifunguke, na ukiwa unafungua hii track phone IMEI unatakiwa kufanya ama unachotakiwa kufanya ni kuwa na IMEI number za hiyo simu unayotaka kuitrack. Umeona eh? Hizo IMEI number. Lakini tutaanza na IMEI number ya simu ya mwanzo na IMEI number ya kwanza kabisa katika simu ambayo tutaiandika sehemu unayoiona hapo. Tutaandika sehemu ya IMEI code, tutaiandika na sehemu ya countries, tutachagua taifa tulilopo. Umeona eh? Taifa tulilopo. Kwa mfano mimi naandika IMEI namba yangu. Ili kupata IMEI namba yako hakikisha kama simu unayo unataka ujaribu utapiga nyota. Okay, unapiga nyota leli 06 leli utapata IMEI namba za simu yako. So nakwenda kutype IMEI namba za simu yangu, ingawa nitazificha kwa usalama wa simu yangu. Okay, nishaandika IMEI namba yangu hapa. Nachagua taifa ambalo nipo mimi ni Tanzania, nitachagua Tanzania. Alafu nitagonga hapa chini kwenye track IMEI, hapa kwenye sehemu ya kutrack IMEI. Sasa utaona inavyoanza kugenerate hapa, itakuwa ina track, inaambia kama hapa mwanzoni connect to the satellite, inakupa his code is satellite, hiyo hapo, connected successfully to the satellite, hiyo hapo. Sasa hizi importing keys unatakiwa kuzihifadhi. Importing keys hapa tutazihifadhi, tutakopi hizi importing keys ambayo mara nyingi inakuwaga ipo kawaida. Halafu pia kuna hii chain saving chini, tutaichukua pia. Hizi data kuna baadhi ya vitu nitakuelekeza hapa, vitu gani unatakiwa uvichukue ili kwenda kwenye step namba 2 mpaka tunapata location. Hizi IMEI tunavyozipata hapa kwenye identification, kuna namna hapa inakuelekeza. Una copy hizi taarifa hizi server unaziunganisha na hili faili. Ukishaziunganisha ama ukizidownload, ukishazi up, ukishazi export kwenda kwenye ile faili na ukazi import ndani, inakupeleka kwenye link ile ya Google Map, ambao kwenye hiyo link ya Google Map utaenda kuziandika hizi namba utakazozipata hapa, na baada ya hapo utaendelea kwenye step ya pili. Google Map itakupa location ambayo utachagua kama utakaone kwa 3D ama vipi.